Mambo vipi? Kwa majina naitwa Doreen Moraa Muracha. Ni mwanaharakati wa mambo ya virusi vya ukimwi na pia ni mmoja kati ya ile kundi la vijana ambayo inaitwa Beijing+25 Youth Task Force ambalo limeletwa pamoja na shirika la UN Women. Na kwa sasa hivi tupo Addis kwa kusherehekea miaka 25 baada ya ile declaration ya Beijing+25 iliyofanyika nchini Uchina.
Mnachoandaa kitasaidia nini huu mkao wa Beijing 25?
Tunachoandaa ni tunajaribu kujua zile gaps zimeachwa wapi kwa hii miaka 25 baada ya Beijing+25 iliyofanyika mwaka wa 1995, na pia tujue kwamba ni kipi tunachohitaji kufanya kama vijana ili tuweze kuendeleza ile vision ya Beijing+25 isije ikaachwa nyuma, kwa vile baada ya miaka 25 kuna mambo mengi ambayo yamefanyika na kuna vitu vingi, masuala ibuka mengi ambayo yamekuja. Kwa hivyo tunataka kuya include, kwa vile hapa tupo wanasema kwamba we leave no one behind, yani hatuachi mtu yoyote nyuma. Kwa hivyo ndio tunajaribu kuweka vijana wa Afrika na wanawake na wasichana wa Afrika kwenye huu mkao wa Beijing+25 ili tusije tukawaacha nyuma.
Asante sana. Nchini Kenya ni nini mnafanya hasa kama vijana katika masuala ya usawa na imeleta mafanikio yapi?
Nchini Kenya tumeshuhudia vitu kadha wa kadha, kama vile katika uchaguzi ambao uliopita, samahani, tuliweza kuona vijana wengi wamechaguliwa kwenye bunge. Actually, hii bunge tulio nayo sasa ndio ina vijana wengi zaidi kwenye historia ya siasa ya Kenya. Na pia tumepata kuona vijana wengi wakichukua mashirika mbalimbali, wakiwa wakubwa kwa mashirika mbalimbali. Kama kwa sasa hivi mkuu wa shirika la Safaricom aliyechaguliwa juzi juzi ni kijana barubaru. Kwa hivyo tunaona kwamba ule kushirikisha vijana, yani ile inclusion of young people, imeweza ikakuwa reality.